Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ndoto ya wananchi wa jimbo la Arusha kuendelea kuongeza huduma za kibobezi za mambo ya afya. Tunatamani utalii wa matibabu uchukue nafasi yake kwenye jimbo letu la Arusha, hususan ukizingatia wageni wanaokuja. Kwa yako mashirika makubwa duniani mawili pamoja na hospitali kubwa duniani mbili. Baadaye nitaomba nikuunganisha na balozi wetu nchini Uingereza ambao tayari tulishaanza mazungumzo na wako tayari kuja kujenga, lakini iko benki moja kubwa ya Afrika mwaka jana walizindua hospitali yao ya kwanza kule Nigeria ambako waziri wetu wa afya alikwenda, wana invest almost karibia 400 million. Kwa hela ya Tanzania inafika karibia trilioni 1. Kwa hiyo hiyo tu ni infrastructure, na wao pia wako tayari kuja Arusha kuweza kujenga hospitali hiyo ikiwa ni sehemu ya mpango wao wa kujenga hospitali tatu kwa Afrika. Na sisi tunajua wakijenga hawa majanti wanajenga, wanaleta vifaa, lakini wanaleta wataalamu, alafu ni rahisi wao kumarket. Leo hii tumeona movement za Watanzania na Afrika nzima na dunia kwenda kupata matibabu India. Lakini tukifanikiwa na sisi kanda yetu itakuwa ni rahisi kuona watu wa Kongo, watu wa Rwanda, watu wa Uganda, watu wa wapi wanakimbilia Arusha kuja kwenye matibabu, na baada wakipona naenda kuangalia mbuga za wanyama, afya zao zinazidi kuimarika huku wakizidi kutuchangia pato kama nchi. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya ni ndoto yetu kuona viwanda vinaongezeka, lakini pia tunatamani kuwa na eneo la industrial park. Tumepata wawekezaji ambao wako tayari na wengine tayari hata jana usiku mstahiki meya aliwaona, wanatafuta eneo katika jimbo letu ile la Arusha la heka 1000 ili wawekeze viwanda zaidi ya 300 vinazoweza kutengeneza ajira za kutosha tu. Na kwa nini? Kwa sababu Arusha sasa hivi imekuwa kwenye spotlight ya habu ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Bidhaa ikizalishwa hapa ni rahisi kuipeleka Kenya, Uganda, kuipeleka Burundi, na kwa sababu wameona ndoto ya Daktari Samia kujenga SGR inayotoka Tanga kwenda moja kwa moja mpaka Musoma kule, wanaamini kabisa kwamba itakuwa ni njia rahisi zaidi, na wao wako tayari kutuwekea viwanda vya kutosha. Wao wanahitaji tu eneo, watakuwa tayari kulipa fidia wenyewe ili ile eneo litumike kama sehemu ya ujenzi wa viwanda. Maana yake sisi tuwe na industrial park kama ambavyo yako maeneo mengine tunavyoona ya Kigamboni kule Dar es Salaam, tunavyoona kule Temeke, tunavyoona kule Mkuranga kule kwa ndugu zetu kule, na tunavyoona hata mkoa wetu wa Pwani kule kwa ndugu yangu Kunenge. Kwa hiyo hilo pia tunaomba mkoa wako utusaidie katika upande wa mpango miji kuona namna ya kufanya. La mwisho, kwa sababu ratiba ya leo ni ndefu kidogo, lakini kukuona wewe ni faraja, kwa sababu hapa ni kama vile nawasilisha kesi ya mbunge kwa paroko ili aweze kumshikia kiti cha jimbo, kwa sababu wananchi hawa wa Arusha kwa miaka mingi wamekuwa wakisikia sana ahadi, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Sasa mimi nilisema kwa ujasiri mkubwa kabisa, najua kwamba upo unayeweza kufuatilia mambo yakatokea. Kwa hiyo hawatatusikia huko majukwaani, bali wataona matokeo yakifanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ajenda ya barabara ni ajenda ya wananchi wa mkoa wa Arusha na ni ajenda ya muda mrefu. Na siasa zilizokuwepo hasa siasa za kiupinzani ziliwanyima fursa wananchi wa jimbo la Arusha kupata barabara. Mivutano ile, migogoro ile, wakajikuta miaka ile ya nyuma yote wenzao wanatandikiwa lami huku watu bado wanavutana kwenye mibishano ya kisiasa. Nafikiri sasa ni wakati sahihi tuwalipe wema wananchi wa jimbo la Arusha kwa wema wao wa kukubali kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tumekaa sisi kwenye baraza letu la madiwani, nikamwambia Mheshimiwa Meya, wakati tunaomba serikali kuu itushike mkono hasa kuelekea AFCON, na sisi huku ndani tujipige pige basi tuanze kuonyesha sisi wenyewe kutokana na mapato yetu ya ndani tunawekeza kiasi gani kwenye jambo ambalo linawakera wananchi wa jimbo la Arusha. Kwa tayari tumefanya reallocation, tumepata kama bilioni 3, lakini tunataka tupandishe angalau zifike bilioni 8 ili ziwezeshe kuchangia kwenye ule mpango wa TAMISEMI wa kujenga zile barabara karibia kilomita 14, afu ziwezeshe kwenye mpango wa TANROADS wa kujenga barabara ambazo kutoka hapa Kilombero kwenda mpaka kule Kisongo kwa njia nne ambayo ina takriban urefu wa kilomita 9.3 kwa sababu inachukua na hiki kipande cha hapa chuo cha ufundi hapa. Lakini pia tunao barabara inayopita kwenda kwa Mlombo inaenda moja kwa moja mpaka Bondeni City pale kwenye roundabout ya kutupeleka stendi, na yenyewe iko chini ya TANROADS. Na nafahamu ya kwamba ziko kilomita zaidi ya 70 ambayo tayari zimeshasainiwa mkataba ya kutoka kule kwa Mlombo inayozunguka kwenda mpaka Oljoro kule chuo chetu, inarudi kuja kutokea huku Fun Retreat, ambayo itasaidia hata wananchi walioko upande wa pili huku wa Mshono wanazunguka na ile barabara, ni kama bypass nyingine ya kuwaleta katikati ya mji au kuwapeleka kwenda kwenye maeneo ya viwanja. Kwa hiyo ni ombi langu la kwamba juzi tulikuwa na kikao cha makatibu wakuu. Niliwaomba wakija huku wapite ofisini kwako ili pia wapate picha ya mkoa ulionayo na wao, kwa sababu walikuja wa wizara mbalimbali, ikiwepo Wizara ya Ujenzi, ikiwepo Wizara ya Maji, ikiwepo watu wa umeme, wakiwepo watu wa kwetu wizara yetu ya michezo, na wamekubaliana wanakutana tena wiki hii, na sisi kesho tutakuwa na kikao nao wataalamu hawa kuona ule msukumo wa zile ajenda ambazo zinahitaji serikali kuu, lakini pia na sisi huku kama halmashauri ya jiji tunajipanga kuhakikisha kwamba tunajenga barabara. Kwa hiyo nitaomba pia kwenye kikao tutakachofanya cha kesho cha wilaya yetu, kwa sababu atakuwa pamoja, wape taski tu wilaya nao kwamba wilaya ya Arusha jiji na nyinyi mmejipangaje, kwa sababu nyinyi ni wenyeji, lakini pia mapato mtayapata kutokana na ugeni huu wa AFCON. Nakumbuka ukicheki kwenye takwimu wameingiza almost karibia euro bilioni 1.7 ndugu zetu wa Morocco. Hayo ni mapato ya kodi yanayopatikana kutokana na ugeni uliokuja. Maana sasa tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba na sisi kama jiji kwa kweli tunakuwa na mji msafi, kwa sababu wenzetu kwa kweli ni wasafi. Tunakuwa na barabara zinazopitika, lakini pia tunakuwa na taa zinazoweza kufanya mambo yote, hata mzungu usiku atembea akiwa na amani tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulianzisha kampeni ya ufungaji wa taa hapa wa kamera, ambapo pia tutakaa kama jiji kusukuma, lakini pia kuiomba serikali kuu, kwa sababu kulikuwa na mradi wa Smart City, ili kuona kwamba mji wetu unaendelea kuwa na muonekano unaofanana, ili wale wanaotubeza kwamba Afrika kule mashariki hawajajiandaa, hawana barabara, basi wakija waone mazingira yenyewe yakitoa majibu badala ya sisi kuwa tunatoa majibu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa wizara yetu tunakwenda kujenga viwanja vidogo vidogo vitano katika mji wetu wa Arusha, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa mazuri na maeneo yanayofikika kwa ajili ya mazoezi ya timu zitakazokuja kucheza katika uwanja wetu wa hapa Arusha. Maeneo hayo ya mara ya kwanza walikuwa wameearmark, lakini mara pili nikawatuma wataalamu, ndio maana unaona wakatembea pamoja na wataalamu wa jiji kuendelea kuona maeneo mengine. Sikutamani viwanja viende nje ya mji, unafunga na taa, alafu mtu atoke mjini asafiri kwenda kule akacheze uwanja usiku, mpira usiku. Tutamani hivi viwanja pia baada ya AFCON viwe na faida pia kwa wananchi wa jimbo letu la Arusha. Kwa hiyo wameshaona baadhi ya maeneo, na mimi nafikiri baadaye tutakaa nao ili ikiwezekana kuanzia mwezi huu viwanja hivyo vianze kujengwa, kwa sababu na penyewe tutaenda kwa spidi kubwa ili maandalizi haya yaweze kukamilika mapema zaidi na watu wa dunia waone ya kwamba Tanzania chini ya Daktari Samia namna gani imejiandaa kwenye upande wa michezo. Sambamba na hilo, nitakuomba sasa utusaidie kwenye zile kamati tutakazoziunda iwepo kamati ya hospitality, kamati inayohakikisha kwamba customer care inakuwa taken into consideration. Maana yake kwamba yawe ni maduka ya ndugu zetu hawa wanaouza, kwa mfano kama ukienda Masai Market pale, ukienda kwa watu wanaotengeneza vinyago, ukienda kwenye masoko yetu, iwepo kampeni ya kumfanya kila mfanyabiashara wa jimbo la Arusha, na hii si tu kwa jimbo la Arusha, kwenye miji yote ambayo AFCON itafanyika, lakini wewe ndio utakuwa role model wetu, kwa sababu kama wewe ni mchezaji mpenzi wa mpira, alafu pia ndio mkuu wa mkoa, alafu mbunge na waziri anayeandaa AFCON anatokea hapa, itakuwa aibu tukizidiwa na watu wa Dar es Salaam, tukazidiwa na watu wa Zanzibar. Lakini ombi langu ni kwamba kwanza tufanye categorization ya hoteli, yaani tujue hoteli tulizokuwa nazo zina hadhi ipi, Na kama hoteli inaitwa nyota 5, je, wanatoa huduma kweli ya nyota 5? Ili si ikawa nyota 5 alafu wageni wetu wakija pale wanatusema Tanzania bana, ukienda hata huduma zao mbovu na nini, litaharibu heshima na jina la nchi yetu ambayo viongozi wetu wakuu wameendelea kulijenga, na Daktari Samia akiwa mwanadiplomasia wa kwanza anayetangaza ukuu na heshima ya Tanzania, hasa alipokuwa anazindua Royal Tour kule Marekani, alisema moja ya sifa ya taifa langu ni ukarimu. Sasa ukarimu huo unatakiwa uonekane kwenye hoteli zetu, kwenye migahawa, kwenye loji zetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana ikiwezekana ukutane na watu wenye mahoteli na loji na migahawa, tuwe na kampeni nao, ikiwa ni kampeni ya usafi kwenye maeneo yao ya kazi, ikiwa ni kampeni na usafi, si tu usafi wa hoteli au wa mgahawa, lakini usafi mpaka na wajikoni pia kule, usafi wa namna ya taka zao wanavyozichukua na kuzitoa, usafi wa mavazi ya wanaotoa huduma. Kuna wakati mwingine unaenda sehemu unakuta mtu amechukua kitambaa anasafisha meza, akisafisha ile meza akiondoka, ndio ile harufu ile chafu inabaki kwenye nini? Kwenye meza. Sasa hiyo itakuwa inatia aibu taifa letu na heshima ya nchi yetu Tanzania ambayo kwa kweli imejengwa kwa gharama kubwa na viongozi wetu. Kwa hiyo eneo mojawapo ambalo ningeomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye mkoa wetu wa Arusha, lakini pia kwa ndugu yangu Chalamila mkoa wa Dar es Salaam na kule Zanzibar ambako tutafanya, tuhakikisha kwamba tunaanza kuyaweka mazingira ambayo yataweka image ya taifa letu kwenye sura tofauti na ile ambayo mataifa mengine yanatufikiria. Sambamba na hilo, swala la ulinzi na usalama. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Manake kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha miji yetu inakuwa salama iendelee kufika hatua ya kwamba tunapokwenda kwenye AFCON basi kila mtu anasema kwamba Tanzania ni sehemu salama. Kwa sababu kuna nchi zingine ukienda unaweza ukasahau simu ukaletewa, ukasahau wallet kwenye taxi ukaletewa. Lakini sasa kuna miji mingine sio tu kwamba unasahau, unayo umeishikilia na unapolwa. Sasa tungeomba pia kwenye mikoa yetu ambayo inaenda kuandaa AFCON iwe sehemu pia mojawapo ya kuliangalia hilo. Lakini kwa sababu yako mambo mengi tutaendelea kupata nafasi ya kuteta. Moja ya jambo ambalo tulianzisha hapa Arusha ilikuwa ni kubadilisha muonekano wa taxi. Tulikaa na watu wa taxi hapa na nafikiri waliokuwepo wanakumbuka. Na bahati nzuri RTO bado ni yule yule, RPC tena bado ni yule yule. Nitamani sasa angalau kabla ya AFCON miji yetu hii hasa kwenye upande wa usafirishaji, sasa kutakuwa na biashara kubwa sana, angalau tuwe na a special appearance ya taxi zetu ambazo zinatambulika, zimesajiliwa, lakini pia zina muonekano ambao hata mgeni akipanda ajua kwamba nimepanda taxi ya Arusha. Sio necessary kwamba ionekane inafanana. Dar es Salaam wanaweza wakaja na modo yao, lakini na sisi tukawa na modo yetu. Ukienda Dubai pale taxi unaijua kabisa hii ni taxi. Ukienda New York Manhattan pale utaijua kabisa kwamba hii nimepanda taxi. Na sisi tungetamani identity tuwe na aina fulani ya muonekano kuelekea kwenye AFCON. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tualike pia makampuni ya usafirishaji waanze kujiandaa, sababu ni fursa kubwa. Wageni watakuja wanataka kwenda kwenye mbuga za wanyama, wengine wanataka kuja wanasema mara mimi naweza kudrive hapa, nataka kupata experience ya kutoka Arusha kwenda kuangalia mechi Nairobi, alafu nikitoka Nairobi nirudi, sababu hapa ni masaa ili matatu umeshaingia Nairobi. Na sasa hivi tumeshaanzisha direct flight ya kutoka Arusha Airport Kisongo kwenda Nairobi na kutoka Nairobi kurudi. Kwa hiyo tunatamani kuwa pia makampuni ya magari yaje yajitambulishe kwako, uwafahamu, ujue aina magari walionayo, ili zinapokuja delegation mapema zinakuja zikiwa zinajua nini kinachofanyika. Mimi nilipopata nafasi ya kukutana na rais wa CAF nilimuomba kuwa anafanya mikutano yake mingi kwenye nchi yetu. Na kuelekea AFCON, maana yake pale tu Morocco alikaa zaidi ya miezi 8. Technical team tu yenyewe ilihamia pale, maana yake hawaji na magari, watahitaji magari ya Watanzania wakija hapa, watahitaji hoteli zetu, watahitaji chakula cha kwetu. Kwa ni fursa kubwa ambayo ningemalizia kwa kuomba wananchi wa jimbo la Arusha, lakini pia kwa nafasi ya waziri niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa yote ya kwamba hii tumepewa fursa. Daktari Samia anavyojenga diplomasia, anapolinda amani na utulivu wa nchi yetu, anatengeneza mazingira ya kujipatia kipato kupitia wageni wanaoingia na kutoka ndani ya nchi yetu. Tuione AFCON kama fursa ya kiuchumi, si tu kwamba mpira.
Bali tuone pia AFCON kama fursa ya kutangaza taifa letu ili kuongeza kuleta watalii wengi zaidi. Na kwenye sekta ya utalii, na imani hii kwao ni fursa kubwa zaidi ya kujitengeneza, na wakijiorganize vizuri na waziri wetu wa maliasili na utalii pamoja na katibu mkuu wake Dr. Abbas wamejipanga vizuri ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii hasa private sector ina take charge kwenye maandalizi haya ya AFCON, na mji huu ukipambwa kwa namna ambayo mtu akiingia tu basi ajue kwamba kumbe tourism kwa upande wa bara makao makuu yake yako Arusha. Nimeyasema mengi kwa ufupi, lakini na imani tutaendelea kuchati, kubadilishana mawazo, na mimi kama mdogo wako nipo.
Ndio.
Mafanikio ya mkoa huu ni mafanikio yangu, mafanikio ya kwangu mimi ni mafanikio ya kwako, na imani kabisa tutahakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha wanaendelea kuneemeka, na hususan wananchi waliotuchagua na kutupa kura nyingi tukiongozwa na Daktari Samia katika mkoa huu waendelee kuona tija kwa nini walienda kupiga kura siku ya tarehe 29.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kusema na kushukuru tena, na mimi niko tayari kwa ratiba ambayo imepangwa, na nafikiri tutapita baadhi ya maeneo, na kule ambako utakuwa na nafasi basi tutapigana simu, umefika wapi? Hebu pita hapa na mimi upate. Na mimi napendeka sana, nimewambia hata jiji kwamba kule ambako viongozi walipita wakatoa maelekezo niwe nayo, sio unafika tena sehemu na unasema hapa tufanye hivi, wenzako washasema, ulizia basi utekelezaji umefikia asilimia ngapi? Kwa sababu sisi wote ni wa chama kimoja, serikali yetu iko chini ya Daktari Samia, na hakuna jambo lolote ambalo tunaweza tukaenda tukatofautiana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba maendeleo waliyotaka wananchi wanayapata kupitia uchaguzi waliofanya 2025.
Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na chokuwa umekiomba kwa wananchi, unajua changamoto zao na una mpango mkubwa, maana hapo umenitajia mambo mengi. Unaonekana kweli jimbo hili unalielewa na unajua kiu ya wananchi wako, lakini pia na mikakati mizuri ya kuibadilisha Arusha. Mimi nikuhakikishie tu kwamba kama mkuu wa mkoa, la kwanza kachape kazi. Jimbo liko salama. Kachape kazi.
Kazi.
Jimbo liko salama, na hii mipango si tu ni ya kwako, mingi umeeleza ni ya wananchi, lakini kwa taifa.
Sawa kabisa.
Kwa sababu Arusha ikifanya vizuri, ikiendelea kuwa best destination, hub ya utalii Afrika Mashariki, mapato ya serikali yataongezeka na nguvu za serikali kuhudumia wananchi zitaongezeka. Kwa mipango hii nimechukua mambo mengi uliotoa ushauri na sisi tutayafanyia kazi. Na mimi ndo maana nikasema kesho nimeita hapa viongozi wa serikali, watendaji, tukae. Wanasema unapoomba mboga kwa mila zetu uwe na kwako iliyochacha. Yani sisi tumejipangaje kama mkoa, lakini umeniongezea na hilo, wao jiji lenyewe na wenyewe wamejipangaje. Kwa hiyo kesho tutakutana, rasi yuko hapa kaimu, tutengeneze kamati.
Sawa kabisa.
Mimi nilishaanza kujipanga kwa maana tunaandaa mkakati wa muda mrefu na wakati na mfupi wa kukuza utalii katika mkoa wa Arusha, lakini na component ya AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo nilikutana katika hiyo kamati, wapo watu watatu utalii, na pia nilikutana na watu wa utalii na tumeshawapeleka na wenyewe kwamba hapa wapate na wenyewe watakuwa wapi katika uwanja ule.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa kampuni ya utalii wamefika, lakini pia tunataka kushauri Wizara ya Maliasili na wenyewe pale watuwekee utaratibu wa kuwa na zoo, ili mtu mshawishi kwamba wanyama hao unaoona hapa wako Serengeti, wako Ngorongoro, wako Tarangire.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale swala la utalii ni muhimu sana. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuona kwamba sekta ya utalii inapewa pale, na hata TV zetu muda wote zitangaze mambo ya mbuga zetu.
Sawa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, na uzuri wewe upo ni mbunge lakini ni waziri, tumepata bahati.
Na mimi Mungu akijalia, mimi ni mtu wa michezo, kama nitaendelea kuwepo hapa tutasukuma jambo hili la AFCON liweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kabisa. Sawa kabisa.
Ni bahati kama unavyosema, hatupaswi kuiacha.
Kabisa.
Nchi nyingi zinalilia, lakini Tanzania tumeipata. Lakini kikubwa tukupongeze kwa ujasiri uliouonyesha Morocco. Wakati mwingine inahitaji moyo. Yaani inahitaji moyo. Yaani tuliokuwa tukipitia huko bado ulionekana ni jasiri, na kwa kweli tukaingia katika 16 bora. Kwa hiyo nikaona hapana, nikutie moyo.
Sawa kabisa.
Ulionyesha ujasiri mkubwa. Na unajua kiongozi yeye anavyokuwa mbele ya wale unaoongoza, ulikuwa unawatia moyo kweli vijana kwamba linawezekana. Na ile kauli naambia kumfunga Morocco ndo atajua. Dunia inatakiwa kujua.
Ijue.
Na yaliyotokea tumeyaona.
Yeah.
Na vijana wetu walipambana.
Kabisa.
Ani walijitoa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba haya yote dira na mipango ulionayo basi tutaisimamia kuhakikisha tunaenda vizuri.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nimepokea mambo mengi, ushauri mwingi mzuri sana.